Bwana Yesu asifiwe. Nisikie amina kubwa kabisa mbele za Bwana. Nisikie amina kabisa ya upako mbele za Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka nihubiri katika siku ya leo, nizungumze maneno makubwa kabisa ya Mungu. Nikushukuru kwa kuwepo mahali hapa. Mungu akupe neema na baraka na kibali kufika katika siku ya leo. Lakini katika siku ya leo nataka nizungumze katika neno la Mungu, ujumbe mzuri unaozungumza na kusema nguvu inayotenda kazi katika mwanzo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutoa mwaka jana, ametuvusha vizuri kabisa, ametufikisha mwaka huu, lakini ipo nguvu ambayo inatenda kazi mwanzoni mwa mwaka. Vile ambapo unaanza, ipo nguvu inavyotenda kazi. Ndio maana unapoanza katika kitu chako, huwa kuna nguvu ambayo inatenda kazi pale mwanzoni mwa mwaka. Unaweza ukatenda kitu lakini ukaangalia, na ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini mwanzoni mwa mwaka watu wengi wanakufa, watu wengi wanapoteza uhai, lakini kwa nini mwanzoni mwa mwaka au mwezi wa kwanza ndipo vifo vinaongezeka? Nataka nikwambie mwanzoni mwa mwaka huwa ni siku ya wewe kuanza kutengeneza na kufanya kile kitu ambacho Bwana anatakiwa kuonyeshe. Lakini kumbuka, vile ambavyo umeanza mwaka, lazima Mungu akupe maono mapya. Yaani tamani kuimba kitu kipya au Mungu akupe ufunuo mpya ukiwa umeuanza mwaka wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa kwanza huwa ni mwezi wa baraka za Mungu, na mimi nakutangazia katika siku ya leo, Mungu akakupe baraka, Mungu akakupe neema. Chochote kitakachofanyika 2023 kwako kikawe ni kitu cha mabadiliko, kikawe ni kitu cha baraka sana. Ukutane na Mungu kwa viwango vingine. Maana yake amekutoa mwaka jana 2022 amekufikisha katika mwaka huu. Maana yake ni mwaka wa nguvu ya Mungu inatenda kazi. Tutamtaka Mungu na nguvu zake, tutamtaka Mungu na uwepo wake. Katika kitabu cha Ufunuo Efeso, katika kitabu cha Efeso ukisoma ile 3 anasema 20, atukuzwe Mungu awezaye kutenda kazi ndani yetu kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake kwa nguvu inayotenda kazi ndani yetu, ile nguvu ni nguvu ya kuunganishwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Unaposikia mwaka wa Bwana 2023, huu ni mwaka wa Bwana kwenye maisha yako, na huu ni mwaka wa Bwana kwenye watoto wako, huu ni mwaka wa Bwana kwenye biashara zako. Maana yake nakwambia hivi, ipo nguvu inayotenda kazi ndani yako. Hii nguvu inakutoa katika viwango ulivyopo, hii nguvu inakupeleka katika nafasi zingine, inakutoa katika viwango ulivyopo. 2022 kuna kitu ulimwambia Bwana akifanye, lakini kitu kikachelewa. Lakini leo nataka nikwambie kile ambacho unatamani Bwana kufanyie, pokea katika jina la Yesu. 2023 huu ni mwaka wa Bwana kwenye maisha yako, huu ni mwaka wa tofauti kwenye maisha yako. Hakuna kulia wala kuhangaika. Kuna mtu alikuwa anatamani apandishe huduma juu, lakini nakutangazia katika siku ya leo itakuwa ni siku ya tofauti kwenye maisha yako, itakuwa ni siku ya pekee. Anasema wamwaminio, unapomwamini Mungu na nguvu zake, unasababisha kukutoa katika viwango, anakusogeza hatua zingine, unakuwa mtu mwingine. Haleluya! Wewe unayenisikiliza, hata kama watu wametamka maneno gani, wamesema vitu gani kwenye maisha yako, wamezungumza kwamba hautofika mbali, wamezungumza kwanza hautoweza, lakini leo nataka nikwambie Mungu anafanya kitu, anafanya jambo. God create a way where there is no way. Believe in God. Nataka nikwambie unapomwamini Mungu na kazi zake, manake kuna kitu ambacho anatengeneza connection maadui zako. Ndio maana ukipata shida, kinachofanyika katikati ya maadui zako, wanakutenganisha na nguvu ya kuamini kwamba Mungu anaweza kulifanyia kitu hiki, wanakutoa. Lakini siku ya leo pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako unanisikia. Kuna mtu yuko redioni ananisikia, ameteseka kwa muda mrefu. Kuna mtu ananifuatilia mpaka Instagram, ameteseka kwa muda mrefu. 2022 alipanga plani na mipango haikwenda, lakini mwaka huu ni mwaka wa Bwana katika maisha yako. Usiuite ni mwaka mpya kwako, maana yake utakusumbua kutengeneza vizuri, lakini huu ni mwaka wa Bwana wa kukutana na baraka zako. Wewe Mungu atakufanya kuwa wa juu, wewe Mungu Fanya kuwa tofauti. Utaanza kuona neema yake kwa tarehe za chini chini. Hautokuwa mtu wa kuteseka. Kile ulichokikosa ule mwaka, Mungu anakupa mwaka huu, atakufanya kuwa mtu wa tofauti. Unayenisikiliza katika mitandao ya kijamii, pengine katika maisha yako umefika moyo wako ukakata tamaa, madaktari wakasema ugonjwa uwezi. Tamani kupokea leo, ukutane na Mungu, ukutane na Mungu wa Israeli akutokee kwa viwango vingine. Na kutangazia katika siku ya leo, ni jioni njema ya baraka, ni siku ambayo imetulia. Mungu akupe kicheko kama alivyompatia Sara. Sara baada ya kuambiwa atapokea mtoto alicheka. Na mimi nakwambia hivi, leo utacheka kwa jina la Yesu. Yule ambaye alisema mitaji yako imeharibika, sikiliza, ili Mungu akubariki mpaka akusogeze karibu na maadui zako. Maadui zako wanapokuja karibu, muulize Ana, wakati anabarikiwa alikuwepo Penina. Ni kwa nini? Manake Mungu anataka amuonyeshe Penina atambariki Ana. Mungu anataka ambariki. Alipotaka kumbariki Yusufu alimsogeza katikati ya ndugu zako. Manake jaribu lako ni ndugu zako. Anza kumwamini Mungu, acha kulia, anza kuamini. Piga Yesu makofi. Mungu akubariki kwa ujumbe huu, ukafanyike ujumbe wa baraka kwenye maisha yako. Nikutakie siku njema. Anza kuamini, acha kulia. Mchawi wa kwanza kwenye maisha yako ni kutokuamini wewe unayenisikiliza. Mchawi wa kwanza kwenye maisha yako ni kujizalau. Acha kujizalau, anza kuwaza na kutamka mimi ni wa juu, kwa viwango vya juu. Mungu anafanya kwa ile ndani, kwa kazi tendayo, yani kile kitu ambacho kinatenda kazi ndani yetu, Mungu ndo anapitia hapo. Pokea upako kwa jina la Yesu. Nikutakie siku njema katika damu ya Yesu. Sante, asante, barikiwe sana. Naitwa Mwinjilisti Tito Lameck Stefano, napatikana mitandao yote ya kijamii. Unaweza ukanitafuta kwenye namba hizo za simu 0756796172. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.